Halmashauri ya wilaya ya Muheza imeshika nafasi ya pili kimkoa katika ukusanyaji mapato ambapo bajeti inayotokana na fedha za ndani ilikamilika na fedha zilizobakia zilipelekwa katika miradi wa kujenga vyoo mashuleni. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Muheza ERASTO MHINA ameyasema hayo wakati wa baraza maalum la madiwani la kutoa taarifa za utekelezaji wa shughuli zinazofanywa na halmashauri hiyo, ambapo amewataka watendaji kuongeza nguvu na ushirikiano katika usimamizi wa miradi ili kuvuka malengo ya ukusanyaji mapato mwaka 2022 mwaka 2023.
Kimkoa, kwa maana hiyo ya asilimia, sisi ni wa pili, wa kwanza ni Mkinga. Lakini kimapato sisi ni wa pili, wa kwanza ni Tanga Jiji. Kwa hiyo katika halmashauri 11 basi na sisi tumeonyesha usimamizi ulio makini. Bajeti yetu yote ya ndani, kwa maana inayotokana na mapato yetu ya ndani, tumeikamilisha yote kuipelekea fedha, na tumepeleka fedha za ziada kwenye vyoo. Lakini haya yote yasingeweza kufanikiwa kama sio ushirikiano tuliopeana. Kuna wakati tulipishana lugha, ni katika hali ya kutekeleza majukumu. Tuvumiliane, tusameheane. Lakini watake tunapoanza mwaka tuende kwa kasi kubwa zaidi kuliko tulivyofanya mwaka uliopita.
Ndugu zangu watendaji, tumeshauriwa sana. Niombe mzingatie yale yote ambayo baraza hili limeshauri. Imani yangu ni kwamba tutatoka kule ambako tunaelekezwa kila siku kufanya kazi kwa mazoea. Tutakuja mahali ambapo tunafanya kazi kwa kutumia weledi, utaalamu wetu, umakini, kuhakikisha kwamba yale yote tuliyoyapanga tunayatekeleza katika wakati mwafaka.
Naye makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Muheza Salim Sechambo akashukuru baraza hilo kwa kumwamini na kumchagua na kuahidi kuwa atashirikiana nao katika utendaji kazi wake.
Niwashukuru sana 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 waheshimiwa wenzangu madiwani wa Chama cha Mapinduzi, lakini hata wale wanachama wenzangu wa upinzani. Hongereni sana kwa kunichagua kuwa makamu mwenyekiti wa halmashauri. Kusimamia kwa yale yote ambayo wenzako wamekupa dhamana. Kwa hiyo ningeomba leo nitoe neno moja kwa niaba yetu wote kupitia nafasi niliyokuwa. Pia wakuu wa idara wana nafasi moja kubwa sana ya kuweza kutuunganisha sisi madiwani kupitia jambo.
Baadhi ya wajumbe wa kamati hiyo wakaeleza namna ambavyo watamuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kusimamia vivutio vya utalii ili kuongeza mapato ndani ya wilaya hiyo.
Halmashauri ikatambua vivutio vyote au attractions zote ambazo zinapatikana ndani ya halmashauri ya wilaya ya Muheza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna vivutio zaidi ya 30 ndani ya wilaya ya halmashauri ya Muheza. Kwa hiyo ni vizuri pia vikaorodheshwa na hata waheshimiwa madiwani wakafahamu kwamba kuhusu utalii halmashauri ya wilaya Muheza tupo kwenye hatua ipi. Ni vizuri, naomba nishauri wilaya ya Muheza iwatambue waongoza watalii wote, iwezekana wajisajili ndani ya halmashauri ya wilaya Muheza waweze kutambulika, lakini pia wawe na vitambulisho vinavyowatambua kwamba wao ni waongoza watalii. Lakini zipo cultural tourism nyingi sana. Ni vizuri pia hao wanaojishughulisha na utalii asilia ndani ya halmashauri ya wilaya Muheza pia wakatambulika. Kama unavyofahamu, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameamua kujitoa kwa ajili ya kutangaza utalii ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa halmashauri ya wilaya Muheza na sisi pia ni sehemu ya shughuli za utalii.
Flora Maingu, Tanga Television.